Mungu anamtoa jalalani, kampiga mafuta, kampiga nguo pisi tatu. Mungu kamtoa jalalani, kamlisha chakula mpaka nywele zikaota. Unajua usipokula vizuri hata nywele hazitokeagi. Akamlisha vyakula vyenye kueleweka mpaka nywele zikatokea, nywele zikaota. Jamani, haleluya! Nywele zilipoota, Mungu akampiga chakula yule mama ambaye matiti yalikuwa amelala hivi. Biblia inasema matiti yakasimama, yakaota na yenyewe yakaeleweka.
Haki ya Mungu nywele
Unafanya mchezo na Mungu. Mungu anajua kupenda. Na yaani, unajua mambo yote ambayo tunapaswa kuishi yameandikwa huko kwenye Biblia.
yani
Yote. Yaani mtu anatuambia eti ukiwa umeokoka wewe ni ya mbinguni, upaswi kuwa na nywele ndefu, unapaswa ukate. Wapi ilipoandikwa? Na wamekalili kaandiko kule kwenye kitabu cha Timotheo sijui nani kule anasema mwanamke afunike kichwa. Soma vizuri yale maandiko baba. Au akate nywele. Kusuka kule kuna kaandiko fulani kule.
Kujipamba kwenu sio kwa
Kusiwe kusuka nywele.
yeye alisema watu wakaelewaje?
Lakini kwa nini anazungumza kusiwe kusuka nywele? Alianzia kwanza, uanzie moyoni.
Ndio, amen, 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 amen.
Usisuke nywele zikalala mpaka wakati moyo wako una shida.
Ndio, ndivyo hivyo alimaanisha.
ndipo.
Anza moyoni, moyo wako ukiwa vizuri tayari wewe weka na nywele zako zikae sawa sawa.
Amen.
Vaa viatu vya ngozi, vaa nguo za kudaliziwa, chukua yale marashi mazuri, puliza. Hata kama umetangulizana na mtu anapenda tu kutembea nyuma yako.
Amen.
Kuna wakati mwingine hakuna hata marashi, mtu akikufuata kusema huyu ni nani? Ondoka mtu. Inabidi akupishe. Yeye akutangulie mbele. Huyu unayofuata, unafuata mbuzi au unafuata nguruwe?
Beberu.
Tumefundishwa hivyo kwamba marashi ni ya majini. Tulifundishwa hivyo, hiyo injili potofu.
Na mfu.
Hiyo ni injili mfu. Ni mfu kwa sababu gani? Kwenye kiti cha enzi penyewe Mungu anapokea uvumba, udi, marashi, manukato, madibari. Hicho ni chakula cha Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe anakutwa na yule mwanamke ambaye alikuwa kahaba. Yule mwanamke akavunja yale mafuta pale pamoja kile kibweta. Sikiliza, kilikuwa sio cha kufungua hivi. Ilikuwa ni cha gharama, yani mpaka kivunje kocho. Alipokivunja pale, alafu akamiminia Yesu. Yesu akusema toka shetani, shindwa.
Chumba kizima.
Baba taratibu.
Akasema ehe, mimina mimina. Kuna mtu mmoja ana mdomo mrefu kati ya wanafunzi wa Yesu. Akasema, hey, kwa nini unapoteza hayo mafuta mazuri hivyo unamiminia?
Yupo.
Akasema, wewe funga mdomo, funga mdomo.
Hakuna asiyetaka vizuri. Yaani mama yake alimwambia hakuna asiyetaka vizuri.
Yesu akasikia vibaya, wewe unataka hayo marashi akapakwe nani? Wewe mwanamke, hebu